Ametupa neema ya kuwa na mwezi huu wa sita. Kuna vingi tulikuwa tunavitarajia kama kuzaa, visitation, lakini kuna vingine ambavyo tulikuwa tunamsihi Mungu ndani ya mwezi huu wa sita. Lakini nje ya mwezi wa sita tunajua kwamba tumeingia nusu mwaka. Kuna vitu vingi tulikuwa tumeviplan kuanzia Januari mpaka mwezi huu wa sita ambapo sasa tunaenda kufunga nusu mwaka. Kuna vingi ambavyo Mungu amefanya, lakini kuna vingine bado havijakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kupewa neema kusimama hizi siku za kabla tujamaliza mwezi wa sita kwa miezi, kwa sababu natamani tu push ile anointing ya Mungu ya kukamilisha vile ambavyo anatakiwa kuvifanya last minute. Bwana Yesu asifiwe. We must believe kwamba God can do anything even in the last minute. Kwa hiyo kuna vitu vingine bado tunaona havijakamilika na hatujaviona. Yamkini wewe ni yule ambaye bado hujaona hiyo visitation. Yamkini wewe ni bado ambao hujapush ile kusudi au uko labor lakini bado ule mtoto hajazalika, labda ule mtaji bado hujapewa, labda bado hujaona ile promotion, bado hujapata ile kazi. Sasa kama Mungu ametupa ile neno kwamba kuna visitation na bado tuko ndani ya mwezi wa sita na bado kuna ile neno kwamba kuna cha kuzalika katika maisha yetu, maana yake tumwamini Mungu ndani ya hizi siku tano zilizobaki bado Mungu anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa tunaamini kwamba vile ambavyo vinatakiwa kukamilika ndani ya mwezi huu wa sita, basi Mungu akavikamilishe. Kwanza tunaenda kumshukuru Mungu kwa neema aliyotupa ya kuona mwezi wa sita amekuwa pamoja na sisi, lakini pia tunatambua kwamba tumepewa neema ya kufika huu mwezi wa sita. Tumeona taarifa habari, tuna taarifa nyingi, wengi wameumwa, wengi wamefariki, lakini sisi kuishi kwetu ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Tuende tukamshukuru Mungu, lakini vile ambavyo Mungu aliruhusu viende pia tumshukuru. Lakini tumwamini pia kwamba katika huu mwezi wa sita ambao umebaki bado ana uwezo wa kufanya mambo makubwa. Neno la Mungu linaniambia kwamba kipindi ambacho Mungu Yesu anapata taarifa juu ya kifo cha Lazarus, akamwambia kwamba Mungu, tazama mtumishi wako anaumwa. Akaambiwa baada ya muda kwamba amelala. No, akapata taarifa kwamba amelala, lakini sasa you could see kwamba alisema kwamba it is for the glory of God. Sometimes hizi delay ambazo tunaziona katika maisha yetu, they are not bad. Kama hizi delay ni kwa ajili ya utukufu wa Yesu, basi tumwamini Mungu. Kama hizo delay hazikufanyika, tukupata breakthrough mwanzoni wa mwezi wa sita, tumwamini kwamba Mungu kilichobaki hapa katika hizi siku tano zimebeba utukufu wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake kama kuna resurrection power ambayo inatakiwa inyanyuke katika mwezi wa sita kutetea kile ambacho kimekufa, basi Mungu kamsi activate ile neema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hiyo ni prayer point namba 2. Pia tumsi Mungu katika vyote ambavyo ametupa ndani ya huu mwezi wa sita, lakini hata ndani ya huu mwaka akavilinde. Tunajua kwamba adui is always after mafanikio yetu. Lakini wapenda wengi tunaomba kwamba Mungu atusaidie tuwe navyo, lakini tunashindwa sana kuomba namna ambavyo Mungu avilinde vile alivyotupa. Hiyo prayer point ni ya muhimu sana. Tukipata lazima vile tulivyo navyo Mungu asimamishe ulinzi wake. Kwa hiyo tutaenda kumsihi Mungu juu ya hilo pia, na utakuwa ni mwisho wa prayer point yetu namba 3. Wangapi mmenielewa? Ya kwanza tunamshukuru Mungu. Ya pili tunamsihi Mungu kwamba akakamilishe vile ambavyo havijakamilika kwetu. Lakini cha mwisho tunamsihi Mungu kwamba vyote alivyotupa ndani ya mwezi wa sita, lakini alivyotupa ndani ya huu mwaka akavilinde. Tutembee navyo mpaka mwisho wetu wa mwaka na vizazi vyetu vijavyo viweze kuona mafanikio yetu. Simama polipo. Prayer point namba 1, naomba tuende mbele za Mungu tukamsihi tukamwambia asante kwa neema aliyotupa kuona hii siku, huu mwezi, lakini hii miezi sita. Tuende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, Mungu nasema asante kwa wema wako. Asante Bwana kwa neema uliyotupa hata siku ya leo, hata katika huu mfungo wa kwanza ambao Bwana umetupa. Tunasema asante. Asante Mungu kwa lile neno ambalo umetupa kwamba ni grace upon grace. Mungu tazama, tunatembea na neema yako e Bwana. Hata leo hii Mungu tuna witness neema yako ikifanya kazi katika maisha yetu. Asante kwa neema yako ambayo Mungu umetupa, ambayo Baba inatusaidia na inatuwezesha hata katika huu mfungo, lakini hata katika hii wiki ya mwisho ya June. Mungu tunaona wema wako. Asante Bwana kwa kuwa umetulinda, umetutunza na bado Mungu unaendelea kutupigania. Tunaona neema yako ikifanya kazi katika maisha yetu. Asante Bwana kwa vyote ambavyo Mungu umefanya hata siku ya leo. Asante kwa vingi ambavyo Mungu umefanya katika mwezi wa sita e Bwana. Tazama Mungu uliachilia neno kwa mtumishi wako. Wengine Mungu kweli bado hawajaona vimezalika, lakini Mungu kuna wengine wanajua kwamba walikuwa na visitation za malaika walikuja e Bwana. Mungu tunasema asante kwa wema wako. Asante kwa lile neno ambalo uliachilia. Asante Bwana kwa neema ambayo umeachilia katika huu mwaka e Bwana. Tazama Mungu tunatembea ndani ya hiyo neema. Ndio maana Mungu tunashuhudia kwamba kuna vingi bado tunaviona katika maisha yetu. Tazama Bwana tunaona kwamba Mungu wema wako unatutetea kwenye familia zetu, unatutetea kwenye kazi zetu, unatutetea Mungu kwenye uzao wetu, unatutetea Mungu kwenye ndoa zetu. Baba Tunasema asante, asante kwa neno ambalo umeachilia la neema, ambalo Mungu limebeba upako wa kitofauti sana. Ile neno sio tu Mungu limebeba neema ya kutufanikisha, lakini Mungu ile neno limekuwa sehemu ya kulinda hata vile ulivyotupa e Bwana. Tazama neema yako Mungu tumeona kuanzia January, tumeona February, tumeona March, tumeona April, tumeona May, lakini hata hii June e Bwana tunaona ile neema yako bado Mungu anaendelea kututetea. Baba, tunakuja kwako tunasema asante. Asante Bwana kwa kuwa umekuwa mwaminifu e Bwana. Asante Mungu kwa kuwa tumeona ongezeko kila ambavyo Mungu tulitoka msimu mmoja kwenda nyingine, kila ambavyo Mungu tulitoka mwezi mmoja kwenda mwezi mwingine, Mungu tuliona namna ambavyo ile neema iliongezeka. Kwa kuwa Mungu alisema ni grace upon grace, manake kila mwezi ilibeba neema tofauti e Bwana. Baba, tunasema asante. Tunaona neema ikitulinda, ilitulinda na mauti, ilitulinda hata yule adui alivyonyanyuka kuachilia uharibifu katika vingi ulivyotupa. Lakini Bwana tunaona ile neema ilitukava, ilitusaidia e Bwana. Pale ambapo Mungu ajali zilisimama, lakini Mungu aliendelea kutupigania na ile neema uliyotupa e Bwana. Ya kwamba Mungu hukutaka vile tulivyonavyo tuvipoteze. Asante Bwana kwa kuwa tunajua neema haiji na sheria. Pale ambapo Mungu hata hatukustahili e Bwana, lakini Mungu tunaona neema yako ilivyotutetea. Pale ambapo Mungu hatukustahili kwenye kazi zetu, lakini Bwana neema yako ikatutetea. Tumeona neema yako Mungu ikitetea katika mwezi wa kwanza mpaka sasa huu mwezi wa sita e Bwana. Pale ambapo Mungu sheria ilisimama, lakini Mungu neema yako Bwana ilitutetea. Kwa kuwa Bwana hili neno lako lililotoa katika mwaka huu e Bwana limekuja na neema ya kipekee kabisa e Bwana, ambapo Mungu tunajua katika msimu wetu huu e Bwana, kama ingekuwa ni sheria e Mungu tusingeweza kusimama, lakini Bwana tunasema asante. Tumeona wema wako Mungu katika familia zetu, hata kwa watoto wetu e Bwana. Tazama Mungu umewapa neema ya shule, lakini Mungu umewapa pia neema ya kumaliza msimu mmoja wa shule e Bwana. Tazama Mungu tunakutumainia wewe kwamba Mungu hiyo neema bado iko kwao e Bwana. Tunasimama on their behalf, tunaona neema. Lakini hata kwa ndugu zetu e Bwana, kwa sababu ya neema uliyotupa tumekutumainia wewe Mungu kuwafanikisha katika maisha yao. Asante Mungu kwa kuwa tunashuhudia ya kwamba Mungu tunaona hatua walizopiga katika maisha yao. Asante Mungu kwa neema yako ndani ya huu mwezi wa sita umetufungua e Bwana. Asante Bwana kwa kuwa ulitumia neno lako kupitia watumishi, tumefunguliwa e Bwana. Lakini Mungu neema yako imetuvusha. Mungu tunasema asante. Asante kwa ongezeko ambalo Mungu tumeliona katika maisha yetu. Asante Mungu kwa breakthrough ambayo Mungu umetupa katika maisha yetu. Asante Bwana kwa kuwa tunashuhudia bado wewe ni Mungu katika maisha yetu, lakini wewe ni Mungu bado unaangalia neno lako upate kulitimiza e Bwana. Ndio maana leo hii Mungu tumekuja kwako katika miezi sita uliotupa e Bwana. Lile neno ni jema kwetu, lile neno ni sahihi katika msimu e Mungu. Na sisi Baba tunakuja kwako tunasema asante. Asante Mungu kwa wema wako ambao tumeuona katika kazi zetu. Asante Mungu kwa mabadiliko uliofanya katika uchumi wetu. Asante Mungu kwa mabadiliko ambayo Baba umefanya hata katika eneo letu la uchumi. Tazama, ni pale ambapo umesema utabariki kazi ya mikono yetu. Ni pale ambapo Mungu kwenye kazi yetu uliachia neema ya kuongezeka e Bwana. Tazama Mungu, kuna wengi wanashuhudia leo hii ya kwamba Mungu ameona mabadiliko kwenye uchumi wao ni kwa sababu ya neema, kwa kuwa ukiangalia utendaji kazi wao Mungu hawastahili hata kuwa na ile ongezeko, lakini Mungu neema yako iliwapa ongezeko. Tazama Mungu, kuna wengine wanashuhudia ya kwamba Mungu ni kwamba neema yako imewasaidia kupata kazi. Ingekuwa ni utaratibu Mungu wa qualification wasingepata hiyo kazi. Ndio maana Mungu mbele zako anasema asante. Lakini kuna wale ambao Mungu kitaratibu na sheria hawakustahili Mungu kuwa na uzao, lakini Mungu kwa sababu ya neema uliyoachilia ndani ya mwaka huu na msimu wetu e Bwana, hata pale ambapo Mungu sheria ilinyanyuka wasiingie kwenye ndoa au wasiwe na ndoa e Bwana, tazama Mungu neno lako linyanyuka kuwatetea. Asante Mungu kwa ndoa zetu e Bwana. Asante hata kwa familia ambayo Mungu adui alinyanyuka katika pande zote Mungu kujaribu kuangusha familia zetu, lakini Mungu tunaona neema yako ikatutetea e Bwana, ikatusaidia Mungu pale ambapo adui alisema hakutakiwi kuwa na ndoa, lakini Mungu kanyanyuka, neema yako ikatutetea. Pale ambapo Mungu hata ndoa zetu zilifikia sehemu ambapo Mungu tulikata tamaa, lakini Baba tazama neema yako ikatusaidia Mungu tukaweza kuvuka e Bwana. Asante Mungu hata kwa kila binti ambayo Mungu aliwaza kwamba Mungu kwa sheria angetakiwa kuingia kwenye ndoa, lakini kuna wengi ambao Mungu umeingiza kwenye ndoa, lakini umeingiza kwenye mahusiano Baba, sio kwa sababu ya sheria za kwao, sio kwa sababu ya utaratibu ambao Mungu upo, lakini Baba neema yako imewatetea. Baba tunakuja mbele zako Mungu katika siku hii ya leo, tunakuja kusema asante kwa miezi sita uliyotupa. Asante kwa breakthrough ambayo Mungu umeachilia ndani ya miezi sita. Asante Baba kwa kuwa tumeona wema wako e Bwana, hatukulala njaa. Pale ambapo Mungu tulikosa ulitupa Baba, pale tulipokosa usafiri ulitupa, pale ambapo Mungu tulikuwa Hatuna, lakini Mungu tunaona neema yako ikatupa breakthrough. Tazama pale ambapo Mungu tulikuwa hatuna kibali, lakini Mungu hii neema ikatupa kibali. E Bwana, tunakuja kwako kusema asante. Baba, tunakuja kusema asante kwa kuwa tunajua ndani ya asante kuna ongezeko zaidi. Ndani ya asante Baba tutapata ongezeko la neema yako ndani ya mwezi wa 7. Ndani ya asante e Bwana utaongeza neema yako e Bwana, itatutetea katika miezi 6 ambayo Mungu imebaki. Tunakuja kwako Bwana kusema asante. Asante Mungu kwa kuwa umekuwa mwema katika maisha yetu. Asante kwa breakthrough ambazo Mungu umeachilia katika maisha yetu, lakini ambavyo Mungu ulivitoa katika maisha yetu ambazo ulijua kwamba havitatusaidia kustawi, hata katika hayo Mungu tunasema asante. Wale ambao Mungu ilibidi watoke katika maisha yetu, vile ambavyo Mungu ilibidi vitoke katika maisha yetu, uliviruhusu e Bwana, ili tuweze kuzaa, ili tuweze kuongezeka, ili tuweze kuwa na matunda mema katika maisha yetu. Hata wale ambao Mungu walibidi waondoke katika maisha yetu, tunakuja kwako kusema asante, kwa kuwa neno lako linasema kwamba you are a good gardener. Utatuprune ili tuendelee kuzaa, utatuprune ili tuendelee kuwa na mafanikio. Na sehemu ya pruning Mungu ni kutoa vile ambavyo unajua havitakiwi kuwa katika maisha yetu. Asante Mungu kwa kuwa umesimama kama baba katika maisha yetu, umetusaidia, umetulea, umetutunza, umetujali. Asante Mungu kwa wema wako e Bwana. Asante Mungu hata kwa uzima ambao Mungu umeachilia katika maisha yetu. Tazama Mungu, kuna wengine walitamani kuiona hii siku, lakini Mungu tunajua ni neema yako pekee imetutetea sisi leo hii kusimama hapa e Bwana. Ingekuwa ni misingi Mungu tuliotokea, ingekuwa ni madhabahu sawa sawa na madhabahu tulizotokea e Bwana, tunajua hatustahili kuwa hapa siku ya leo. Ingekuwa ni utaratibu wa madhabahu ambazo Mungu tumetoka, ingekuwa ni sawa sawa na sheria ambazo Mungu ziko kwenye madhabahu, tunajua kwamba leo hii Mungu tulikuwa tunatakiwa tuwe tumeshalala na wale waliolala e Bwana. Lakini Mungu tunaona neema yako imetutetea na mauti, imetutetea na magonjwa, imetutetea Mungu katika kila eneo la maisha yetu e Bwana. Ndio maana leo hii Mungu tunakuja kwako, tuna appreciate neema ambayo Mungu umetupa. Tunajua wema wako katika maisha yetu kupitia hii neema. Tunatambua na tunathamini neema kwa kuwa Mungu tunaona pale ambapo Baba hatukustahili ndani ya miezi hii 6 e Bwana, umetusaidia, umetuvusha, na vile ambavyo Mungu umetupa bado tunavyo. Tunakushukuru e Mungu, tunachukua huu muda kusema asante kwa kuwa Mungu tunajua wewe ni Mungu wa wema, lakini wewe ni Mungu ambaye katika asante unaachilia ongezeko. Pokea Mungu shukrani zetu e Bwana, tukijua kwamba Baba ni wewe umefanya, sio kwa juhudi zetu e Bwana, lakini neema yako imetutetea katika vingi. In the mighty name of Jesus. Natamani tuende kwenye prayer point ya pili. Nenda kamsihi Mungu. Tazama kuna vingi ambavyo bado havijakamilika. Tunaenda katika eneo la biashara zetu, katika kazi, tutapita kila eneo. Mwambie Mungu vile unavyoviona havijakamilika akavikamilishe. Tuende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu tunasema asante hata katika hizi siku 5 ambazo Mungu umetupa ndani ya mwezi wa 6. Tazama Mungu, tulivyoanza mwezi wa kwanza tulikuwa tuna plani nyingi, tulikuwa kuna vingi ambavyo Mungu tulikuwa tunatamani tuwe tumeshavikamilisha ndani ya miezi 6 uliotupa ndani ya mwaka. Lakini Mungu kuna vingi ambavyo bado havijakamilika. Lakini Mungu kwa kuwa tunajua ni Mungu ambaye unaweza mambo yote, Baba tunaweka wazi eneo letu la uchumi kwako e Bwana. Kwa kuwa Mungu tunajua lazima tuishi kwa kufanya kazi. Baba tunakuja kwako, tazama eneo letu la uchumi, tazama kazi ambazo Mungu tunazifanya, tazama Mungu mipango ambayo Baba ulisema na sisi ndani ya mwezi huu ambao Mungu ulianza. Lakini Mungu ndani ya huu mwaka ulisema ndani ya miezi 6 kuna vile ambavyo Mungu ulisema lazima viwe vimekamilika katika eneo letu la uchumi. Lakini Mungu tukivitazama mpaka leo hii Bwana, wengine bado hatuna kazi, wengine Mungu bado hatuna mitaji ya biashara, wengine Mungu bado hatuna breakthrough ya tenda za kazi, wengine Mungu bado hatuna breakthrough hata yale malipo ambayo tulikuwa tunatakiwa tuyapate. Tazama Mungu eneo letu la uchumi bado kuna vingi havijakamilika. Kuna vile ambavyo umesema ndani ya mwezi wa 6 lazima umeshapata ile promotion, lakini bado mpaka leo hii Mungu tunaona bado havijakamilika. Ndio maana Baba tunakuja mbele zako tukijua kwamba wewe ni Mungu unaweza mambo yote. Yamkini hivi ambavyo havijakamilika leo hii Mungu ni lile eneo ambalo Baba unataka kujitwalia utukufu. Ndio maana Mungu akamwambia hata kina Mary na kina Martha kwamba katika hili, ukaambia wanafunzi wako katika hili ni kwa sababu natakiwa kupata utukufu. Baba tunajua katika hivi ambavyo havijakamilika bado tunaamini kwamba Mungu vimebeba utukufu wako. Ndio maana Mungu kwanza tunaweka eneo letu la uchumi wazi kwako. Tunakusihi Mungu juu ya kazi ya mikono yetu. Tazama Mungu kazi ya mikono yetu. Tazama biashara ambazo Mungu umetupa. Ukasema Baba tutakuwa tuna wateja zaidi. Ukasema Mungu tutaenda kwenda nje za nchi. Ukasema Baba tuta expand. Ukasema Mungu utatupa wateja zaidi. Ukasema Baba utatupa connection zaidi. Ukasema Mungu katika mwezi wa 6 tutapiga hatua zaidi e Bwana. Lakini Mungu mpaka leo hii tunaona bado sio katika ule ukubwa ambao umekusudia. Ndio maana Mungu bado tunakutumainia wewe e Bwana. Tunakusihi ukavikamilishe Mungu, ukavikamilishe vile ambavyo Baba havijakamilika bado katika kazi ya mikono yetu. Ukavikamilishe e Bwana. Ukavikamilishe e Bwana. Tunakusihi ile neema ambayo Mungu iliwezesha hata Lazarus kuwa raised from the dead, ili Mungu upate utukufu e Bwana. Tunakusihi hiyo neema Mungu iende katika haya maeneo ambayo Mungu hayajakamilika e Bwana. Yale maeneo ambayo Mungu amekufa, ukasema ndani ya miezi 6 e Mungu uta resurrect, utanyanyua tena e Bwana. Tunakusihi Mungu katika ile mitaji, ile biashara ambayo Mungu ilikufa, lakini Mungu akasema utanyanyua tena e Bwana. Tunakusihi Mungu uachilie miracles. Tunaamini kwamba Mungu una nguvu ya kufanya miujiza e Bwana. Hatujui ni miujiza namna gani utafanya, hatujui Mungu utafanyaje, lakini Mungu tunajua kwamba unaweza kuvikamilisha e Bwana. Baba tunakusihi jioni leo Mungu ukakamilisha uchumi wetu e Bwana, huo uchumi ambao Mungu nakutukuza wewe. Lazima Mungu angalie kazi ya mikono yetu kwanza. Tunajua ni utaratibu wako e Bwana. Ndio maana Mungu tunakusihi yale maeneo ambayo Mungu unajua yana utukufu wako e Bwana, yale maeneo ambayo Mungu amebeba utukufu ambao Mungu bado hatujaweza kuyakamilisha katika maisha yetu, bado ambayo Mungu hajakamilika katika maisha yetu. Mungu tunakusihi utusaidie. Utusaidie Bwana. Utusaidie Mungu. Utusaidie kwenye kazi zetu, utusaidie kwenye makampuni yetu, utusaidie kwenye utumishi wetu e Bwana. Pale ambapo Mungu hatuna ukamilifu hata katika hii huduma Bwana utusaidie. Utusaidie pale ambapo Mungu tunahitaji anointing ya zaidi. Mungu tunakusihi Bwana ndani ya hii huduma, tunakusihi kwa ajili ya utumishi wako e Bwana, vikakamilike katika hii huduma e Bwana, vile ambavyo umekusudia e Mungu, vile ule umiliki ambao umekusudia Mungu ukakamilike ndani ya mwezi wa 6. Hatujui Mungu utafanyaje, lakini Bwana tunajua una utaratibu wa kukamilisha. Ndio maana Mungu tunajua kwamba delay is not the end. Delay Mungu haimaanishi haitawezekana. Tunaamini kwamba Mungu kama wote waliwaza kwamba haitawezekana tena kwa Lazarus, lakini Mungu aliweza kuamsha kile kilichokufa. Tunaamini kwamba hiyo neema Baba iko hapa hata saa hii. Tunakusihi Mungu kwa ajili ya vyote ambavyo Mungu vinatakiwa kuwa na uhai katika maisha yetu ya Bwana, katika vyote ambavyo Mungu kwenye kazi ya mikono yetu ambavyo Mungu vinatakiwa kuwa na uhai na kubeba utukufu wako e Bwana. Tazama makampuni yetu ya Mungu, eneo gani ambalo Mungu naliona katika maisha yetu ya Bwana, hata katika kampuni ulizotupa e Mungu, ambalo Mungu unatakiwa kuachilia utukufu wako e Bwana. Mungu tunakuruhusu sasa e Bwana, kamilisha mapenzi yako katika maisha yetu, kamilisha mapenzi yako katika kazi ya mikono yetu e Bwana. Zile tenda za kazi ya Mungu tufanikishe Bwana, kamilisha tuzipate. Hii neema Mungu ikamilishe tupate zile tenda za kazi. Lakini Mungu tazama, tumefanya interview lakini bado hatujaitwa na majibu yetu ya Bwana. Tunakusihi Mungu kamilisha, kamilisha Mungu hii kazi, kamilisha Mungu hii kazi iwe kwetu ya Bwana, kamilisha hii kazi iwe kwangu ya Bwana. Tazama Mungu, nimetembea na CV muda mrefu. Tazama Mungu, nimeapply kazi nyingi, lakini Mungu ukamilisho ni mimi kuwa na kazi, ukamilisho mimi ni mimi kuwa na kazi. Baba ninakusihi huo muujiza ambao Mungu nimekuwa nikiusoma muda mrefu, ukasema kwamba ni Mungu haubadiliki, wewe ni Mungu ambaye ni same the yesterday. Maana yake kipindi cha kina Yoshua ulikuwa ni Mungu, lakini hata katika kizazi hichi ya Bwana, wewe bado ni Mungu ambao unafanya miujiza ya Bwana. Hata katika kizazi changu hichi ya Bwana, ninaomba nikuone unafanya miujiza hata katika kazi ya mikono yangu ya Bwana. Ukasema ni jambo gani gumu kwako ya Bwana? Mungu ninakusihi juu ya miujiza kufanyika ya Bwana. Nikaone Mungu utukufu wako katika kazi yangu, nikaone utukufu wako katika kazi yangu ya Bwana. Pale ambapo Mungu amesema haiwezekani, haiwezekani mimi kupata visa ya kwenda kufanya biashara nje ya taifa hili la Tanzania, Mungu nikaona ukakamilishe, ukakamilishe mimi kupata visa e Bwana. Tazama Mungu ameniambia mimi ni mtumishi wa kimataifa, lakini bado Mungu naona hakuna breakthrough. Mungu nakusihi ukakamilishe hata katika ile eneo e Bwana. Pale ambapo Mungu anasema haiwezekani, pale Mungu ambapo anasema haitakiwi, Baba ninakusihi kwa kuwa ni Mungu ambao unaweza kufanya miujiza, unaweza kufanya pale ambapo Mungu amesema hapana. Baba ninakusihi hata Leo hii Bwana, fanya uwezavyo, fanya njia hata kwa ajili yangu e Bwana, kwa kuwa Mungu najua kwamba unaweza hata kubadilisha status yangu ndani ya siku 5 e Bwana. Pale ambapo Mungu amesema kwamba mimi I'm unemployed, lakini Mungu unaweza kuchange my status nikaingia kwa wale ambao Mungu anaitwa employed. Mungu nakusihi unisaidie, badilisha status yangu Bwana ndani ya siku hizi 5, badilisha status yangu, badilisha status yangu ya uchumi, badilisha status yangu kwenye kazi ya mikono yangu, badilisha Mungu status yangu. Wanasema kwamba mimi ni mdaiwa, badilisha hiyo status ndani ya siku hizi 5 e Bwana. Change hii status ambayo Mungu anasema mimi na madeni mengi, mimi ni mdaiwa e Bwana, lakini Mungu kwa kuwa unaweza kutenda miujiza, na mimi Mungu nataka kujaribu kupush imani yangu katika hizi siku 5. Mungu, I'm daring myself kwamba Mungu ndani ya hizi siku 5 ninakuruhusu Bwana ubadilishe status ya maisha yangu, ubadilishe status ya maisha yangu kwenye uchumi wangu e Bwana. Kuna vingi Mungu natamani kuvifanya ndani ya miezi 6 iliyobaki e Bwana, lakini Mungu nahitaji hii neema ambayo itaniwezesha ndani ya miezi 6 e Bwana niende nikafanye zaidi. Lakini Mungu najua nahitaji neema ya miracles, nahitaji anointing ya miracles, nahitaji anointing ya breakthrough. Ndio maana hata sasa hii Mungu na activate hiyo neema kwa kukuomba e Bwana ya kwamba Mungu ile miujiza ambayo ulikuwa unaifanya Agano la Kale, ile miujiza ambayo Mungu tumeona ukifanya ndani ya Agano la Jipya, Baba leo hii tunaita hiyo miujiza, ile neema ya kufanya miujiza Mungu ikadhihirike katika maisha yetu, ikadhihirike kwenye hii huduma, ikadhihirike ndani ya siku 5, ikadhihirike katika kazi ya mikono yetu, ya kwamba na sisi tushuhudie Bwana. Hata Mungu tunamwona Peter, ukamwambia kwamba aende akatumbukize Mungu nyavu yake, Mungu akaweza kupata hata ile fedha ambayo alikuwa anahitaji kwa ajili ya kulipa deni e Bwana. Tazama kweli Mungu tunadaiwa, lakini Baba tunajua unaweza kufanya miujiza hata katika vile ambavyo Mungu umetupa, tukaweza Mungu kuachilia Mungu hata kwa wale ambao Mungu anatudai tukaweza kuwalipa e Bwana. Tazama Mungu tunaona hata wale walikuwa wanadaiwa, lakini Mungu kuna namna ambavyo kupitia ule muujiza wa samaki uliweza Mungu kufanikisha ile deni ukalipa. Ndio maana Mungu tunajua kwamba hata wewe Mungu unaweza kutusaidia e Bwana. Kile ambacho Mungu ulimwezesha Peter, ile neema ambayo Mungu ulimwezesha Peter kupitia yale mafanikio Mungu akakava yale madeni, Mungu tusaidie na sisi. Kweli Mungu tunajua Mungu tuna madeni mengi. Kweli Mungu tunajua tunahitaji neema ya breakthrough. Ndio maana Mungu leo hii katika siku hizi 5 Baba tunang'ang'ania ile neema ambayo imebeba miujiza, ile neema ambayo Mungu ina breakthrough ya miujiza katika eneo lote la uchumi ya Bwana, tunakusi breakthrough. Lakini Mungu tunahitaji hata ile neema ambayo Mungu tunajua Mungu inaweza kufanya ongezeko. Tazama Mungu tunasoma kwamba kulikuwa kuna mikate miwili, kuna mikate mitano na samaki miwili, na ukafanya breakthrough katika ukubwa wa Bwana Yesu. Mimi ni yule ambayo nina biashara ndogo ambayo Mungu haiendi kwa ukubwa, lakini Mungu najua ndani ya mauzo ambayo naweza kufanya, ninaweza Mungu kufanya katika ukubwa ambao Mungu utaweza kuweka ongezeko zaidi katika biashara yangu. Mungu najua katika kile ambacho ninacho unaweza kufanya ongezeko kubwa e Bwana. Ndio maana Mungu naangalia biashara yangu, ninaiona kama samaki wawili, ninaiona kama mikate mitano, lakini Mungu nakusia e Bwana unisaidie ya kwamba Mungu ukaweke ongezeko katika kile nilichonacho e Bwana ndani ya hizi siku 5 e Bwana, katika vile ambavyo Mungu umenipa nikaone clearance kwenye biashara yangu. Mimi ni yule ambaye nafanya biashara ya nguo, mimi ni yule ambaye Mungu nafanya biashara ya kuuza chakula, mimi ni yule ambaye nafanya biashara ya genge, mimi ambaye ni yule ambaye Mungu nafanya biashara, ninatenda za kazi za watu, lakini Mungu bado hazijawa cleared. Tazama Mungu natembea na mzigo wa tangu Januari ya Bwana, sijafanya mauzo ya Bwana, nina mizigo ya Januari, nina mizigo ya Februari, Mungu bado haijawa clear. Lakini Baba ninajua kwamba unaweza kufanya mabadiliko. Ndio maana Mungu nakusia Bwana, katika hivi nilivyo navyo uachilie miujiza yako ya Bwana, nifanye mauzo ambayo Mungu hajawahi kutokea kwenye duka langu katika hizi siku 5 e Bwana, nikaone miujiza ambayo haijawahi kutokea kwenye duka langu, kwenye kampuni yangu e Bwana, nikaone muujiza Mungu hata kukutana na divine helper ambayo Mungu sikumtarajia, nikawe Mungu na divine connection ambayo Mungu hata sikuitarajia. Mungu nakusihi ndani ya siku hizi 5, ninatamani Mungu kuona muujiza wako katika maisha yangu, ninatamani Mungu ku experience kile ambacho Mungu alikuwa na experience Agano la Kale. Natamani Mungu ku experience kile ambacho Mungu akina Peter walikiona, wakakigusa, wakakikamata, kile ambacho Mungu natamani hata mimi Mungu kupokea miujiza wangu. Baba, nimekuja kubadilisha maisha yangu jioni ya leo.
Nimekuja kuexperience vile ambavyo Mungu navionaga kwenye Biblia. Nimekuja kuona uhalisia wa Kristo katika hizi siku 5. Natamani kuona ule uhalisia wako ambao Mungu unatuambia upo bado hata katika kizazi hichi. Mungu, hata sisi tumekuja kushika ule muujiza ambao Mungu umeonekana katika kizazi cha kale, lakini Mungu katika kizazi hichi ya Bwana, hata sisi tunataka kuona ile miujiza ikimanifest katika maisha yetu ya Bwana. Mungu tunakusihi ubadilishe uchumi wetu, lakini Mungu tazama hata mahusiano yetu ya Bwana. Tazama Mungu maporomoko yaliyoko kwenye mahusiano yetu. Tunajua kwa sheria haiwezekani, lakini Mungu tumekuja kuintervene kupitia miujiza yako ya Bwana. Hapa Mungu hatutaki Mungu kikawaida, tunataka Mungu miujiza kwenye mahusiano yetu. Tunaomba mabadiliko ambayo Mungu ni halisi ya Bwana. Tazama ni yule mume ambaye Mungu haji nyumbani. Tazama yule ambaye Mungu amesema hatarudi nyumbani, lakini Mungu ninajua kwamba una muujiza unaweza kufanya. Yule baba akarudi nyumbani, yule mama akarudi kwa watoto wake, familia ikawa salama, familia ikawa na amani, familia ikawa na upendo. Hatujui utafanyaje Bwana. Kuna kesi ambayo Mungu imeshindikana, hata Mungu kwa wazazi imeshindikana, hata Mungu kwa wazazi imeshindikana, lakini Mungu tunajua kwamba unaweza, kwa kuwa ni Mungu ambaye unajali familia, lakini Mungu ambaye unajali magano e Bwana. Tazama agano la ndoa ambalo liko kwenye familia yetu, ambayo Mungu kuna wengi wanasema kwamba imesemwa haiwezekani, lakini kwa sababu ni Mungu ambaye unaweza kufanya miujiza, wewe ni Mungu ambaye unaweza kuweka ukamilifu hata katika familia zetu e Bwana. Tunakusihi ukamilifu kwenye familia zetu, tunakusihi ukamilifu wako kwenye ndoa zetu, tunakusihi Mungu ukakamilishe pale ambapo Mungu hakuna upendo, ukakamilishe upendo katikati yetu. Pale ambapo Mungu hatuna ndoa, ukaachilie ndoa katikati yetu e Bwana. Pale ambapo Mungu hatuna mahusiano mazuri, Mungu ukaachilie mahusiano mazuri. Baba, tunakuja kwako, tunakusihi ukamilifu hata katika nyumba zetu e Bwana, hata katika mahusiano yetu ya watoto e Bwana, ukaachilie ukamilifu wako e Mungu, ukaachilie ukamilifu wako e Mungu. Tutembee katika ukamilifu wako wa kupendana, wa kuwa na mahusiano mazuri, wa kuwa na mshikamano, wa kuwa na unity, wa kuwa na maelewano e Bwana. Bwana, kamilisha kwenye nyumba zetu, kamilisha vile ambavyo Mungu haviwezekani, kamilisha vile ambavyo vimesemekana havitawezekana, kamilisha zile kesi ambazo ziko mahakamani ambazo Mungu zimechukua muda mrefu kufika kwenye hatima e Bwana. Vikamilishe ndani ya mwezi wa 6 huu Mungu, vikamilishe katika siku 5 hizi e Bwana. Yale madeni ambayo Mungu amekuwa akichukua muda mrefu, Mungu, yale malipo ambayo tunataka kulipwa, lakini Mungu bado hajalipwa. Baba, tunakusihi ukamilisho, tunakusihi ukamilisho wako e Bwana, tunakusihi miujiza katika ukamilifu e Bwana, kwa kuwa Mungu tunajua tuna siku 5 tu. Kuna vingine Mungu ni beyond 5 days, lakini Mungu tukiamini miujiza yako, tuamini katika neema ya miujiza ya Bwana, vitakamilika, vitakuwa cleared, vitakuwa sawa. Ndio maana Mungu tunakusihi juu ya ukamilisho e Bwana. Kamilisha vyote ambavyo Mungu anataka kufanya hata katika hii huduma. Vikamilishe Mungu hata kwa watumishi wako, vikamilishe e Bwana. Katika ule ukubwa ambao Mungu amekusudia, uvikamilishe katika maisha ya watoto wetu pia e Bwana. Vikamilishe Mungu hata katika maisha yao. Hata ile development ambayo Mungu inatakiwa kukamilika hata kwa watoto wetu Mungu tunakusihi kamilisha. Kamilisha development ambayo Mungu bado hajafikia katika ule ukubwa. Mungu tunajua watoto wetu bado wanakuwa. Tunakusihi Mungu ukamilishe ukuaji wao. Kamilisha ukuaji wao Bwana. Pale ambapo Mungu bado kuna udhaifu, Mungu tunakusihi kamilisha e Bwana. Tunajua kwamba ni Mungu ambaye Baba unaweza kufanya miujiza. Kama Mungu yule kiwete alikaa katika ile interest, lakini Peter akamnyanyua akaweza kutembea tena. Hakuna jambo ambalo Mungu anashindwa kulifanya. Ndio maana Mungu kama ulivyowapa akina Peter jina la Yesu, akasema sio kwa ajili katika jina lingine, lakini kupitia jina la Yesu hata yule ambaye ameonekana ni mlemavu akaweza kutembea. E Bwana, haijalishi kuna ulemavu gani kwa watoto wetu, haijalishi Mungu tuna ulemavu wa namna gani, lakini Mungu tunajua ni Mungu ambaye Mungu unaweza kufanya miujiza hata katika maisha ya watoto wetu, hata katika maisha yetu e Bwana. Ndio maana Mungu jioni ya leo na saa hii tunakusihi vile ambavyo Baba havijakamilika hata kwa watoto wetu e Bwana, hata kwa watoto wetu e Bwana, hata kwa watoto wetu e Bwana, hata zile development za watoto wetu ambazo Mungu bado hazijakamilika, pale ambapo Mungu madaktari wanasema hivi, subiri kwanza, vitachukua muda. Mungu tunakusihi ukavikamilishe. Baba, leo hii tunakusihi anointing ya tofauti katika maisha yetu. Tunatafuta breakthrough ya tofauti ambayo Mungu itaenda kufanya historia katika maisha yetu.
Lakini Mungu itatuintroduce kwa wewe ambao Mungu hatujawahi kumexperience. Na sisi ya Mungu tunakusihi, sio Mungu wa kawaida. Tunamtaka yule Mungu ambaye anaweza kufanya miujiza, yule ambao amebeba uungu wa Mungu, yule Mungu ambaye anajidhihirisha kama Mungu, yule ambaye anajidhihirisha kama Mungu. E Bwana, tunakusihi Mungu, ule uungu wako Mungu utembee katika maisha yetu. Katika wiki hii Mungu tunakusihi ukasema kwamba ikajulikane the Son of God has done this. Na sisi Mungu tunakusihi that you are Christ, you are God. Manifest your miracles katika maisha yetu. Na sisi Mungu tukatembea katika ule ukubwa ambao Mungu amekusudia hata katika huduma. Lakini Baba tunakusihi pia katika afya zetu, kamilisha afya zetu, tuwe tuna afya njema, tuwe tuna afya njema. Udhaifu ambao Mungu tulionao katika miili yetu kamilisha e Bwana. Udhaifu ambao Mungu katika familia zetu, memba zetu Mungu kamilisha. Mungu fanya uwezavyo, badilisha Mungu status yao ya afya e Bwana. Pale ambapo Mungu hata madaktari wanasema kwamba hichi kinatakiwa kiko kwenye familia, hichi Mungu ni kile wamechokirithi, lakini Mungu tunajua kwamba wewe ni Mungu unaweza kufanya adjustment. Maana yake unaweza kuandika historia mpya Mungu, hata iliyoko kwenye damu ambayo inashuka kizazi na kizazi. Baba tunakusihi kamilisha hata katika afya zetu e Bwana. Tutembee katika afya njema, tusitembee na historia ya kwamba hichi ni kitu cha kawaida, lakini Mungu tukatembea kwamba katika hichi kilichokiona kinaonekana cha kawaida, Mungu aliachilia muujiza wake akabadilisha historia. Asante Roho Mtakatifu kwa wema wako. Asante Bwana kwa kuwa utaenda kukamilisha. Asante Mungu kwa vingi ambavyo Baba utaenda kufanya ndani ya wiki hii Bwana. Lakini hata kwa ile visitation ambayo Mungu bado tunaendelea kukutumainia wewe tutaiona. Bado tunaenda Mungu kuzaa katika hizi siku 5. Bado Mungu utaenda kujitolea utukufu. Lakini Mungu hata katika vile ambavyo umetupa na tutakavyovizaa na zile encounter tutakayokuwa nazo, Mungu tunakusijia ulinzi. I want you to pray the last prayer point. Mwambie Mungu alinde alivyokupa toka alivyokupa kuanzia January mpaka leo hii, lakini vile ambavyo ataenda kuachilia, aachilie na ulinzi wake. Nena mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu kwa wema wako. Asante Bwana kwa kuwa umesema tukiomba tumepata. Umesema Mungu tukiomba tunapokea. Lakini Mungu tunakusihi kwamba tunajua sisi sio wenye nguvu na uwezo wa kutunza unavyotupa e Bwana. Ndio maana leo hii Mungu tunakuja kwako pia tunakusihi katika vyote ambavyo Mungu umetupa kuanzia Januari mpaka hata leo hii Mungu, tunakuomba Baba uvitunze. Tunakuomba Mungu uvilinde. Tunakuomba Mungu vishike. Tazama yamkini Mungu you are so excited. Tukawaza kwamba Mungu tunaweza kuvishikilia wenyewe, tunaweza kuvilinda wenyewe, lakini Mungu tunakiri kwako kwamba Mungu hatuwezi. Ndio maana Mungu tumekuwa muda mrefu tunaangalia ulivyotupa, tunashindwa kufanya vya ziada. Kwa kuwa Mungu tumekuwa so sensitive kwamba Mungu tunataka kuvilinda zaidi, zaidi ya kufanya kazi na kuona ongezeko zaidi. Ndio maana Mungu tunakuja kwako, vyote ambavyo tumeweza kuvizaa, vyote ambavyo Mungu umetupa, tunakusihi Bwana uvilinde. Baba tunajua kwamba kuna wale malaika zako ambao Mungu anasimamisha ulinzi hata kwenye ile garden. Mungu akasema kwamba lazima usimamishe ulinzi wako e Bwana, lazima malaika zako wasimame kulinda ile bustani. Mungu tazama umetupa bustani Mungu ya uzao. Tazama Mungu umetupa bustani ya kazi. Tazama Mungu umetupa biashara na bustani ya biashara. Tazama Mungu tuna bustani za makampuni. Tazama Mungu tuna bustani yetu Mungu za kazi. Lakini Mungu tunajua hata yule muovu anaangalia ulivyotupa e Bwana. Ndio maana leo hii Mungu, kama namna ambavyo ulisimamisha malaika wako Baba, tunakusihi wale malaika wanaohusika kusimama katika garden zetu e Bwana, wasimamishe ulinzi wao e Bwana. Baba, wasimamishe ulinzi wao. Wasimamishe ulinzi wao e Bwana. Wasimamishe ulinzi wao Bwana. Wasimamishe ulinzi wao Bwana. Wasimamishe ulinzi wao Bwana. Mungu tunakusihi wakaweke vituo, wakaweke vituo Mungu kwenye makazi yetu, wakaweke vituo kwenye nafasi zetu za kazi, wakaweke vituo kwenye ndoa zetu, wakaweke vituo kwa watoto wetu, wakaweke vituo Bwana kwenye ndoa zetu, wakaweke vituo kwenye afya zetu e Bwana. Baba tunakusihi ulinzi wako, ya kwamba Mungu tunajua Roho wako Mtakatifu analinda, lakini Baba tunajua kuna wale makerubi ambao wana tabia za kulinda pia e Bwana. Ndio maana leo hii Mungu tunakusihi Bwana, wadispatch wale malaika e Bwana, waende wakasimamisha ulinzi wao e Bwana katika kila kituo cha kazi yetu e Bwana. Hatuwezi Mungu kutegemea physical protection tu. Mungu tunajua kazi hata ya nguvu ya kiroho. Ndio maana Mungu tunakusihi kwamba yule mwizi ambaye Mungu anataka kwenda kusimama katika nafasi zetu za biashara, Mungu tunakusihi wale malaika ambao Mungu anahusika na ulinzi, wanahusika na kukaa katika vituo vyetu e Bwana, Mungu tunakusihi waende wakasimame.
Wasimame Mungu kwenye malango yetu. Wasimame Mungu kwenye malango yetu ya kazi. Walinde malango yetu ya kazi yaliyoko kwenye Mungu wa roho, e Bwana. Walinde bustani zetu, e Mungu, ambazo Mungu unaona majaribu ya adui. Unaona muovu namna ambavyo Mungu anatafuta nafasi. Lakini kama ulijua kwamba Mungu wewe ni Mungu uliweza hata kumlinda Ayubu, adui asipate nafasi katika vitu vyake, e Bwana. Ni pale ambapo Mungu uliruhusu vikafanyika. Na sisi e Mungu tunakusihi Bwana, ulinzi wako Mungu ukamilike katika kazi zetu. Tunakusihi Baba, linda ulivyotupa. Tunajua kwamba Mungu sisi ni watoto, hatuwezi kuvilinda, hatuoni vilivyoko kwenye Mungu wa roho, lakini Mungu kwa kuwa tunategemea macho yako, tunategemea uwezo wako, tunakutegemea e Bwana, wewe ambaye unaweza kuona vilivyo kwenye siri, wewe unaweza kumwona adui anaotoka mashariki yetu, anaotoka magharibi yetu, anaotoka kaskazini yetu. Wewe ambaye Mungu unaona vilivyo vya sirini, tunakusihi Bwana, uliye macho yetu, ukavilinde vitu vyetu e Bwana. Uachilie ulinzi wako e Bwana, uachilie ulinzi wako e Bwana kwenye mali zetu, achilia ulinzi wako e Bwana. Kwa watoto wetu Mungu, achilia ulinzi. Kwenye biashara zetu Mungu, achilia ulinzi. Kwenye mitaji yetu Mungu, achilia ulinzi. Mungu, hata katika zile savings zetu achilia ulinzi wako e Bwana. Mungu tunakusihi, simamisha ulinzi katika kila eneo la uchumi wetu, hata katika ile nafasi ya kazi ambayo Mungu kuna wengi wanailinda, wanaitaka. Lakini Mungu tunakusihi, simamisha ulinzi wako e Bwana. Simamisha wale malaika ambao Mungu anahusika kulinda Eden zetu, kulinda bustani zetu, kulinda makampuni yetu, kulinda biashara zetu, kulinda utumishi wetu, kulinda kanisa letu. Baba tunakusihi katika kila malango ambayo Mungu umetupa hata ndani ya hii huduma e Bwana. Tunakusihi Mungu, linda hili kanisa, linda hili kanisa ambalo Mungu umetupa, linda watumishi ambao Mungu umetupa katika hii huduma, linda Mungu vyote ambavyo umetupa kwenye hii huduma e Bwana. Linda Mungu hata media ambayo umetupa, linda Mungu kila idara ambayo Mungu umetupa, linda watendaji kazi e Bwana, linda hii huduma e Bwana. Wale malaika ambao wanahusika hata kulinda hii huduma e Bwana, wakasimama kwenye malango ya hii huduma, walinde hii huduma e Bwana, walinde vision ya hii huduma e Bwana. Mungu tusaidie Mungu. Tunajua kwamba Mungu kuna vingi vinaweza kunyanyuka vikatushawishi, lakini wale malaika sio tu wanalinda kwa upanga wa moto lao, lakini hata wanalinda vision Mungu kwa kuzungumza na sisi na kutuambia kwamba hapa tunatoka na hapa ni sahihi. Na sisi Mungu tunakusihi wala malaika ambao Mungu amesema watakutana na sisi hata katika Mungu siku hizi tano e Bwana, pale ambapo Mungu tumetoka kwenye kusudi, Baba tunakusihi wakazungumza na sisi tena. Pale ambapo Mungu tunatakiwa kuzaa, Baba tukazae vile ambavyo tunatakiwa kuzaa ndani ya siku tano e Bwana. Wewe ambaye unaweza kufanya miujiza, tusaidie Mungu, tupushi vizalike e Bwana. Pale ambapo Mungu fear inakuja, roho ya fear inakuja, Mungu tushindwe kuzaa, tunakusihi Baba utuwezeshe kuvizaa e Bwana. Baba tunakuomba kwa kuwa tunajua kwamba wewe unaweza. Tunajua katika uzao wetu Mungu, uzao wetu ni adui na shetani, lakini Mungu tunajua kwamba katika ulinzi tunakuwa salama. Asante Bwana kwa kuwa ni mwaminifu. Asante Baba kwa kuwa tuna expect your angels, we are expecting breakthrough ndani ya siku hizi tano. Bado tunakutumainia wewe Mungu juu ya miujiza. Bado tunakutumainia wewe Mungu juu ya visitation za malaika hata ndani ya siku hizi tano. Kwa kuwa neno lako liachilia kwamba ndani ya mwezi wa sita tutazaa na tutapata visitation za malaika e Bwana. Wakawe halisi katika usiku wetu, wakawe halisi hata katika katikati ya siku e Bwana. Kwa kuwa Mungu umesema hata wale Mungu wanaokuja kama wageni tunaanza kuentertain angels tukadhani ni wanadamu. Mungu, hata wale ambao tunadhani wanadamu lakini malaika zako, tupe uwezo wa kudiscern tukajua kwamba Mungu hawa ni malaika ambao walikuja kuzungumza na sisi. Asante Roho Mtakatifu kwa wema wako. Asante Bwana kwa kuwa umetusikia. Asante Mungu kwa yote ambayo umefanya, lakini utaenda kuyafanya ndani ya siku hizi tano na katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu.